Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, huu ni mwendelezo wa kipindi chetu cha Ifadatul Qarib wal Ba'id, kipindi ambacho kama tulivyoelezea mwanzo katika kipindi kilichopita kwamba hiki ni kipindi ambacho ni hasa, ni maalum kwa ajili ya shekhe wetu mlezi Abu Abdul Qadir Abdul Rauf Al-Munawi. Na maiki namba moja hapo kuna mimi Abu Khuzaima Shafi ibn Said, na maiki namba mbili kuna mwenzangu hapa
Abdurrahman Talha, mic namba 2.
Ayuan.
Naam.
Naam. Na leo moja kwa moja, au kuona labda wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na sisi katika kipindi hiki, kabla tujaendelea kidogo na Sheikh ajitambulishe kwa wewe ambaye labda humfahamu, umfahamu akijitambulisha yeye mwenyewe. Naam Sheikh, karibu.
Mimi kwa jina naitwa Abdurrauf ibn Abdullah ibn Uthman almaruf Almunawi.
Naam. Ayuan, maarufu Al-Munawi.
Naam.
Hilo ndio jina maarufu kabisa ambayo inafahamika.
Munawi, naam. Sana.
Naam Sheikh, katika pitapita zetu katika mitandao yetu ya kijamii kuna clip ambayo tumekutana nayo, nadhani ambayo hii hapa maswali yetu ya leo katika kipindi chetu cha Ifadatul Qarib wal Ba'id yatatokana na clip hii. Hebu tuisikilize kwanza.
Asalamu alaikum shekhe, Allah akuhifadhi. Tumesikia matangazo yenu juu ya kongamano linalotarajiwa kufanyika Mwanza mwezi Juni. Tulichostaajabu ni kuona baadhi ya washiriki na madai wa kongamano hilo ni Sheikh Nurdin Kishki na TV yake. Tuliyasikia miaka ya nyuma juu ya kumkata shekhe huyu na kutoshirikiana naye kutokana na mikhalafa aliyonayo ikiwemo kushirikiana na mapoti mapotovu kama maibadhi. Je, amerejea na kutubia kiasi cha kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano naye? Anaitwa Saifullah wa Tanga. Karibu sana.
Naam, taarifa alizotoa muulizaji zina ukweli kiasi kikubwa kwamba kweli kwanza ifahamike kwamba kulikuwa na makubaliano ya wanasuna wa Afrika Mashariki kufanya kongamano la kielimu, kwa maana ya kuwaita watu kutoka sehemu mbalimbali, iwe ndani ya ule mji wa kongamano au nje, waje kunufaika na mashehe mbalimbali wanaotoka nchi za Afrika Mashariki.
Ndio.
Ilikuwa imejumuisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na baadhi ya wakati wanakuja mpaka Kongo. Sema Kongo kwa sababu ya matatizo ya kiamani kule huwa mara nyingi hawaji, lakini hizi nchi nilizozitaja nne hizi huwa wanashiriki.
Ndio. Ndio.
Sasa mwaka jana tulipofanya kongamano, huwa tuna kawaida kabla ya kongamano kuisha, wanaulizwa watu kutoka zile nchi, nani mwaka huu atabeba
Jukumu la kuandaa.
jukumu la kuandaa kongamano. Sasa mwaka jana walipata ghera kubwa sana watu wa Mwanza, kwa sababu walikuja watu wengi kutoka Mwanza pia, wakasema kwa kifua kwamba bwana, sisi safari kongamano tutalibeba sisi.
Sahihi.
Kwa hiyo wakenda wakakaa kama ilivyokuwa hapa. Tuna taasisi nyingi za sunna, lakini Answari tuliamua kujitolea kwamba sisi tutabeba uzito wa kupokea wageni na wahadhiri na kila kitu.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo kule Mwanza kukawa na taasisi moja ya wanasuna inaitwa Safina.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wao walipofika kule mwanzo wa mwaka wameanza kufanya maandalizi. Hivi karibuni sasa ndio wakaanza kutoa matangazo kutaja tarehe, nafikiri itakuwa mwezi wa 6 tarehe 27, 28 na 29 kama sijasahau. Wakawa wanatoa sasa matangazo ya mashehe watakaohudhuria.
Ndio.
Unaona? Kweli tukaona mashehe, lakini sasa kwenye magrupu yetu tulikuwa na hadhari ya mpaka tupate mtu tunayemwamini ndio tunatangaza list. Sasa katika bahati mbaya ni kwamba tulikuta kuna tangazo la shekhe aliyetajwa hapa, Sheikh Kishki, kwamba atahudhuria. Hili kwa hakika lilitufanya tuache hata kutangaza, kwa sababu msimamo wetu uko wazi.
Ndio.
Sisi hatushirikiana na huyu bwana pale ambapo alipokwenda kushirikiana na watu ambao ni wa, kwa sababu hili kongamano la wanasuna, unaona, si eti la Waislamu kwa ujumla.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Wakati huyu bwana alitangaza kwamba anashirikiana na maibadhi, anawaona ni wenzawe katika dawa, kwa hiyo anaweza akashirikiana mkono kwa mkono mpaka akafanya mambo mengi ya kuonyesha kwamba, bali mpaka sasa na msimamo wake ule ule.
Pepo.
Ni juzi tu nimesikia hotuba ya Ijumaa anazungumzia umuhimu wa Uislamu kwa kitu kimoja bila kujali madhehebu.
Inna lillahi.
Sasa ukizungumza lugha namna hii, sisi wana sunna, kwa nini twasema ni kongamano la sunna? Kwa sababu tunaamini tunazungumza jambo ambalo halisi ni la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi.
Tunajiepusha na bid'a. Kwa hiyo tunakataa kuwakaribisha watu watakoeneza bid'a, au hata kama kueneza bid'a, kumleta mtu anafahamika mtu wa bid'a, inafanya watu waone kwamba hawa watu wamewakubali hawa, mbona tena wamewalika? Sasa huyu shekhe aliyetajwa hapa ana tabia ya kushirikiana na hawa watu wa bid'a, unaona eh?
Sahihi.
Na mojawapo ni hiyo, liko wazi likuwa kwamba ameshirikiana na maibadhi, wakati sisi tunaamini watu wa sunna, sisi na maibadhi kwa upande wa itikadi tuna tofauti tena kubwa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Unaona, sisi tunasema bid'a zao ni mukafira. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona kwamba wao hawako kwenye mstari wetu, hatuwakufurishi, lakini sasa ni watu wa bid'a, twalisema wazi.
Kabisa.
Naam Sheikh, kama ulivyosikiza hii klipu, nadhani umesikiliza vizuri.
Naam.
Sasa wewe unaichukuliaje hii clip na umeelewa vipi na unaizungumziaje hii clip?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, ndugu yangu Ash-Shafi'i na Abdurrahman ibn Talha,
Naam.
Naam, naam.
Allah kuhifadhini. Hapa mimi nilichokipata tu hapa
Allahumma amin.
Ndio.
kwa haraka haraka, kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa haraka haraka kuna mambo mawili makubwa.
Ndio.
Jambo la kwanza, sisi tunamsapoti Barahiani katika baadhi ya nukta,
Sawa sawa.
na jambo la pili tunamkumbusha katika nukta nyingine ya pili. Yani kuna sehemu tunamsapoti na kuna sehemu inabidi tumkumbushe.
Ndio.
Mkumbushe umu.
Naam, naam.
Yani hatusemi kwamba hatuko naye, yani tuko naye katika nukta zote, lakini nukta moja hiyo tunamkumbusha.
Naam.
Namkumbusha.
Ndio.
Nukta tunayomsapoti hata sisi Ahlus Sunna wal Jamaa Salafiyun tunaukataa umoja feki ambao Sheikh Salim Barahiani mudir ameusema kwamba umoja feki hakuna.
Hakuna.
Aha.
Kweli.
Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Yaani hayo ni mambo ambayo yako wazi kwa mtu ambaye ni salafi, mtu ambaye ni sunni, anayajua, hayahitaji kufanya bahthi, yani kwamba labda uingie kwenye maktaba upekue uchoke.
Hakuna cha utafute
Hapana,
Hapana.
umoja, si umoja, iko wazi hiyo.
jambo lipo, hapana. Yani masala ya umoja feki sisi katika manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa hakuna.
Jambo hilo hakuna kabisa jambo kama hilo.
Yani maimamu wa tangu zamani, yani tangu zama za masahaba. Kuna ile athari ya Abdullah ibn Umar walipokuja watu wa bid'a wa Qadaria, alisema, aliwaambia wale watu walitoka Iraqi, wakamwambia kama kuna watu ambao ni Qadaria, kama ilivyokuja katika mkadima Sahih Muslim. Akasemaje? Akasema, mkirudi waambieni kwamba mimi niko mbali nao na wao wako mbali na mimi.
Na mimi.
Unaona hapo?
Tayari hapo.
Kwa hiyo haya masala ni masala ambayo yanafatwa na maelekezo ya masahaba na tabi'in na aimma, wakituelekeza kwamba katika misingi iliyokuwa sahihi aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi hatufanyi muamala au hatufanyi da'wa katika masala ya kidini na watu wa bid'a.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Hakuna umoja wa sampuli kama hiyo.
Umoja hakuna.
Kabisa, umoja huo ni feki kabisa.
Hilo halipo hilo. Huo unaitwa umoja feki.
Hapo mudir hapo
Umoja feki.
Kwa hiyo hilo sisi tuko pamoja na mudiri
tumsupport.
Kwa hiyo tunamsupport katika ile kwamba hakuna umoja ambao ni feki.
moja kwa moja. Yaani hilo na yeye mwenyewe yuko sahihi kabisa.
Aha.
Yaani hilo kabisa mudir wa Ansar Youth Center yuko sahihi kabisa katika maneno kwamba umoja feki hakuna.
Iko sahihi kabisa. Hakuna, ni kweli.
Umoja ni watu wawe na umoja katika sunna.
Ndio.
Basi.
Na pia tunamsupport katika hilo hilo aliposema kwamba Kishki au Shenuddin Kishki kwamba yeye analingania katika umoja feki na kutaamali na analingania katika umoja feki na kutaamali na watu wa bid'a ni sahihi.
Ni watu wa bid'a. Ndio.
Mm.
Hayo tunaona sana katika taasisi ya Al-Hikma.
Sana sana.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Mara nyingi mara kwa mara wanataamal na watu wa bid'a katika masala ya da'wa.
Mm. Kweli kabisa. Wazi kabisa.
Hilo ni jambo ambalo wala halina nini, la ghubara alayhi.
Mm. Haina pingamizi.
Aywa. Mm.
Na hilo pia tunamsapoti, na ni jambo ambalo ni makosa, na
Mm.
Mhm.
wao wenyewe wanajua kwamba ni makosa.
Naam.
Yani wao kama ni ahlu sunnatul jamaa haqqan, wanajua kwamba hilo swala
Mm.
Ni makosa.
Makosa.
ni makosa kabisa kutaamal na watu wa bid'a katika masala ya kidawa.
Mm.
Mm.
Ndio.
Naona hii inajulikana na inafahamika, utawaona katika mitandao, mara sio kuna mtu wa bid'a fulani, mara kuna mtu wa bid'a fulani, mara kadha na kadha, mara
Mm.
Mm.
wanafanya kitu fulani ambacho hata wao wangefanya na ahlu sunna tu, watu wa sunna peke yao tu wangefanya.
Ndio. Mm.
Ndio, ndio.
Na hilo pia tunamsupport kwamba haya mambo ni kweli yapo,
Ni kweli kabisa, mdiru hapo ni kweli.
Aha.
hilo ni kweli kabisa. Mudiri Sheikh Salim Barahiyan umesema kweli,
Mm.
Mm.
sadaqta fi hadha al-amr.
Sana.
Sasa naam sheikh, katika hili imesema kuna kwamba tunamsapoti na tunamkumbusha. Hii pia tunamkumbusha hapa kidogo ndio uweze kutuelekeza au tunamkumbusha nini labda katika maelezo
Naam.
Tukumbushe sasa.
yake haya.
Naam. Sasa kwenye kukumbusha kuna mfano nini? Kuna mfano mu'min.
Muumini ni kweli.
Ndio. Mm.
Tunamkumbusha kwamba kitendo alichokifanya Sheikh Kishki cha kufanya dawa na maibadhi au kuwa pamoja na maibadhi, hata yeye mwenyewe anakifanya.
Mm.
Ni kweli kabisa. Na hiyo
Kwa sasa tunamkumbusha ajirekebishe.
na hiyo pointi muhimu sana hii.
Aha.
Hii muhimu sana. Kweli hii kitu ipo kabisa kwa mudiri.
Mudiri wa Ansar Muslim Youth Center Salim Barahiyan,
Kuna baadhi ya watu wanashirikiana nao kabisa.
Aha.
kuna naam
Na baadhi ya makundi na nini.
baadhi ya makundi, kwa mfano kama kina nani Asururia, na yeye anajua,
Mm.
na yale masala mimi niliandika kwenye makala yangu au ile malzama yangu au kwenye malzama mbalimbali, nimeandika kwenye ile nilipoelezea inhirafu Ansar Sunna an manhaj salafi.
Mm. Mm.
Masa nimeelezea kwamba mudiri anashirikiana, ameshirikiana Sururia wale Almuntada Alislami ambaye yuko Uingereza,
Sururia.
Mm.
yule bwana Muhammad ibn Surur, Muhammad Zain al-Abidin As-Sururi
Mm.
Ndio.
au Ibn Sururi Zain al-Abidin,
Na.
yule bwana shekhe anawatukana maulama wa kisalafi,
Ndio.
yani ana matuzi. Hata muhaddith al-asr au muhaddith al-Yaman, muhaddith diyar al-Yaman
Mm.
Mm.
Muqbil bin Hadi al-Wadi'i hafidhahu Allah au rahimahullah ta'ala, ameandika kwenye kitabu chake Makhraj min al-Fitna, wakati anaelezea, yani wakati anaelezea ameweka kipengele anaelezea hawa asururia.
Mm.
Ndio.
Ameelezea kuna sehemu kaelezea tablighi, kuna sehemu kaelezea Ansar Sunna, kuna sehemu kaelezea asururia.
Sururia.
Ameelezea sururia, nadhani kwenye Makhraj min al-Fitan au itakuwa ni katika Ijabatu Sail, Ijabatu Sail, kitu kama hicho.
Mm. Ndio.
Kitu kama hicho, Allahu alam.
Mm.
Lakini tufanye hivi, katika moja miongoni mwa vitabu vyake
Ndio.
Ameelezea hiyo kitu.
kawaelezea wasururia.
Mm.
Sururi.
Mwanzoni wakati anaanza kufanya dawa yake alikuwa anatangaza sunna, anaelezea sunna mpaka vijana wengi wakadhani kwamba huyu bwana ni mtu wa sunna, huyu Muhammad bin Surur
Sunna nini?
Mm.
anawapiga mashia, anawasema masufi,
Mm. Ndio.
anapiga radi maulidi. Mwisho tu baadaye ameenda, alipoona sasa amepata watu vijana wengi
Nimemfuata sasa.
wamemfuata, akapata wafasi wengi,
Mm.
Ndio.
ndo akaiweka wazi manhaji yake sasa.
Mm.
Akasema huwa ikhwaniyu man huwa salafiyu manhajan wa ikhwaniyu, huwa salafiyu aqidatan wa ikhwaniyu manhajan wa muwajahatan.
Ndio.
Akasema kwamba yeye manhaji yake ni ikhwan, yuko katika mlengo wa Sayyid Qutb, ambaye Sayyid Qutb anajulikana,
Mm. Mm.
yani mambo haya ya Al-Shababu, mambo haya ya Al-Qaida, mambo haya ya Daesh, shimbuko lake linatokea kwa Sayyid Qutb, na Sayyid Qutb anachukua kwa Abdul A'la al-Maududi.
Mm.
Sawa sawa.
Unaona habari?
Ndio.
Mm.
Yani Sayyid Qutb hata baadhi ya nani irshadati alizozitoa akiwa jela, baada ya kuwa shaandikiwa kwamba atauawa kwa sababu ya hii mienendo yake ya uchochezi,
Mm. Mm.
Ndio.
Yani kwenye kipindi kilichopita, katika vipindi vyetu vya Ifadatu al-Qarib wal-Ba'id
Mm. Baid.
Naam, naam.
tulizungumzia masala ya amani na wanaharakati wachochezi. Miongoni mwa wanaharakati wachochezi ni Sayyid Qutb, ni Abdul A'la al-Maududi, ni Hasan al-Banna, ni Muhammad Surur, ambao hawa Barahiani anawatetea.
Huyu bwana anawatetea.
Na katika hilo nimesikia kwamba kuna baadhi katika mashekhe yao kwamba Barahiani sijajua nimesahau kama ni katika au Asurur au Sayyid Qutb, kwamba ukimsema Barahiani anakuja juu sana. Sasa hiyo ndio unaweza kuona
Ndio hao hao.
Ndio hao mashehe zake sasa hao.
kati ya wote ndio hao hao. Mm.
Siku moja mashekhe wangu pale Tanga mjini pale kuna Masjid Ibn Baz.
Mm.
Ndio.
Masjid Ibn Baz ni ya shekhe wetu Sheikh Muhammad Mafuta.
Makolola.
Ah.
Makolola pale.
Anafahamika ni mdogo wake na shekhe wetu kipenzi Sheikh Qasim Mafuta,
Allah. Allah mhifadhi.
Ndio.
ambaye Allah muhifadhi na ampe umri mrefu
Allahumma amin.
Amin.
katika kumtii
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Sasa siku moja kuna dai mmoja katika maduati ndugu zetu alienda pale akazungumzia asururia.
Kwenye huo msikiti sasa.
Alizungumzia kwenye msikiti wa Masjid Ibn Baz.
Mm.
Ni miaka kadhaa imepita, kama miwili mitatu hivi, au kama miaka mitatu au minne takriban, lakini kipindi cha nyuma kidogo.
Ndio.
Mm.
Akazungumzia asururia. Na Sheikh Muhammad Mafuta Allah muhifadhi akawa ameweka taarikhi katika hilo. Sheikh wangu, mbona jamaa aliwasha moto? Niliona makala yake kwenye Facebook, kwa sababu Sheikh Salim Barahiani ni rafiki yangu kwenye Facebook.
Ndio.
Sana.
Si ndio? Ni rafiki eh?
Ah, naam.
Rafiki.
Ni rafiki yangu kwenye Facebook. Aliandika makala ndefu akiwa anamtetea nani?
Kabisa kabisa.
Sururi sasa.
Muhammad Surur, kwamba hii Al-Muntada Al-Islami inatetea, inajenga misikiti, inasaidia mayatima, inasaidia wajane na kadha na kadha.
Mm.
Sasa kwa mfano tumuulize Sheikh Salim Barahiani kwa mfano mathalan, katika mambo ambayo tunakubaliana naye.
Mm.
Sisi tunakubaliana naye kwamba maibadhi ni firqa dala, ni pote ambalo limepotea.
Ndio. Umepotea.
Tunakubaliana na Sheikh Barahiani.
Ndio.
Tunakubaliana na Sheikh Salim Barahiani vile vile kwamba mashia ni firqatun dala.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na tunakubaliana naye kuwaradi kwamba wao lazima wakosolewe na zile itikadi zao batili ziwekwe wazi.
Wazi.
Mhm.
Sawa sawa.
Kwa mfano Sheikh Salim, Allah kuhifadhi na kuongoze pamoja na sisi.
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Kwa mfano mtu mmoja akakwambia hivi, Sheikh Salim, maibadhi wanajenga misikiti, tena baadhi ya misikiti inawezekana wakaijenga wakaisalimisha kwa watu ambao sio maibadhi.
Ndio.
Mm.
Au mtu akakwambia hivi, mashia pia wanajenga misikiti na wanasaidia mayatima, sawa, na
Sawa sawa.
Ndio.
wanasaidia wajane. Je, unaweza kumjibu vipi?
Ndio.
Kwa sababu kule waliposema sururia uovu wao kwamba wao manhaji yao ni ikhwan,
Tunakuuliza sasa. Ukatetea. Ukatetea.
Mm.
kwamba wao wanawakufurisha Waislamu kwa mambo ambayo hayakufurishi,
Maulama.
Ndio.
kwamba wao wanawatukana maulama wetu wa kisalafi akina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, akina Al-Fawzani, akina Al-Albani, akina Saleh Al-Haida.
Sawa sawa.
Hawa ni maulama wetu ambao wewe mwenyewe Barahiani unawakubali
Ambao unawafuata,
Kabisa.
na sisi wenyewe tuna wakubali.
Tunawakubali.
Tunakubali.
Sasa jawabu lake litakuwa lini nini?
Ndio tushaambiwa bwana.
La shaka kwamba miongoni mwa majawabu yako atasema kwamba hapana, pamoja na kama wanafanya mambo haya, lakini itikadi zao potofu lazima tuzibainishe na tuwawekee watu kwamba hawa ni watu wa bid'a, na tuwabainishie manhaji ya ahli sunna kwamba ni lazima kila sunni, yani kila salafi
Mm.
Ndio.
ajiweke mbali na mapote kama haya.
Haya. Sawa sawa.
Lazima jawabu miongoni mwa majibu yake lazima ili liwemo.
Iwe hilo.
Mm.
Na vile vile tutakwambia hivi, jawabu na fi hadha jawabu ka fi dhaka.
Kakidhaka. Sawa sawa.
Naam, naam.
Sio maana yake?
Aiyo.
Hiyo ndio itakuwa ni maana yake.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama vile ulivyosema kuambia wale kusema kuhusiana na shekhe wetu Sheikh Muhammad Mafuta na yule mhadhiri aliyekuja kwenye msikiti
Allah wahifadhi wote.
Mm.
akawa amebainisha kuhusiana na sururia, wewe ukasema kwamba sio anajenga msikiti, sio kadha na kadha, ndio litakuwa jawabu letu kwa vile utakamjibu mtu ambaye atakuambia wewe kwamba mbona unawasema mashia na maibadhi wakati wanajenga msikiti, wanafanya mambo mbalimbali ya kijamii.
Mambo mbalimbali ya kijamii. Ndio.
Jawabu lako itakuwa ni hilo.
Ndio hilo.
Mm.
Kwa hiyo tunarudia pale pale kwamba sisi kumzuia Kishki, yani Nuruddin Kishki, Allah amuongoze pamoja na sisi,
Allahumma amin.
Allahumma amin.
kumzuia kwenu sisi hatukatai, kwa sababu ni mpangilio. Hata sisi wenyewe masalafi tukiita semina zetu na dawa zetu, si kwamba labda masheikh wa kisalafi wote watakuwepo.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Lazima mtachagua baadhi na wengine wataendelea na shughuli nyingine za kidawa.
Zingine.
Mm.
Naam, naam.
Lakini wale ambao hawajaitwa, si kwamba hawajaitwa kwa sababu ya kuchukiwa, ni katika ule mpangilio tuna nidhamu
Ne. Hapana.
Mhm.
kwamba tumeonelea kwamba wapatikane hawa, si lazima wapatikane watu wote.
Mm.
Naona haiwezekani mkawa labda kwa kuna semina au kwa kuna nadwa au dawa fulani kwamba masheikh wote Tanzania wa kisalafi wote watakuwepo.
Lazima wawepo.
Hapana,
Hapana.
Hapana.
lazima mtaandaa, watakuwepo baadhi na baadhi wengine hawatakuwepo, wataendelea na majukumu mengine ya dawa.
Kuwepo. Mm.
Mhm.
Kwa kama angezuiliwa kwa sababu hiyo tunasema sawa, lakini kama kuzuiliwa kwa sababu eti anashirikiana na maibadhi, na wewe Sheikh Salim sasa inabidi usiende,
Ehe. Hapana.
Eh.
inabidi usiende kwa sababu kilichomzuia Kishki,
Maana kilichozuia hata wewe unakifanya.
Mm.
kilichowazuia msimuite Sheikh Nuruddin Kishki ndicho ambacho wewe mwenyewe unatakiwa usiende pia, kwa sababu unacho.
Kishki. Mhm. Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Wanasema wa minal uyubi, wa mimadha wa minal uyubi jam'u al-muftariqat, sawa,
Ehe. Naam. Min al-uyubi. Ndio.
Naam.
jam'u al-muftariqat wa madha wa tafriqu al-mutamathilat.
Sawa sawa.
Hii ni katika dosari kubwa katika watu wa hikma.
Mm.
Miongoni mwa dosari ni kuviweka pamoja vitu visivyofanana
Mm.
Mm.
na kuvikusanya vitu ambavyo havifanani.
Ndio.
Naona hapo, wa min al-uyubi jam'u madha al-muftariqat wa tafriqu al-mutamathilat.
Mm. Mm.
Mm.
Sawa, hii ni dosari kubwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo si wewe peke yako, wapo hata wengine.
Mhm.
Si wewe peke yako Sheikh, lakini sisi tunataka wewe kwanza aliyesema.
Kwanza.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo kama Kishki mmemzuia
Bila nyie msiende bana.
kwa sababu hiyo, hiyo hapana.
Ah,
Labda kama kuna jambo jingine
Kuna sababu
eh,
ndo mliseme kwamba kuna jambo jingine ambalo ni kinyume, lakini nyinyi kivitendo pia, au wewe mwenyewe Sheikh Salim Barihiani kivitendo unashirikiana na
sahihi sahihi. Mm.
watu wa bid'a
watu wa bid'a. Ni
Kabisa.
wazi kabisa.
nani hao watu wa bid'a?
Sawa.
Muhammad Surur Zaini al-Abidin ni mtu wa bid'a, anawatukana akina Ibn Baz na hatujawahi kusikia hata siku moja
Mm.
Mm.
Ndio.
ukimsema huyu Muhammad Surur kwa sababu ya kuwasema kina Ibn Baz, na unajua kwamba luhumul ulamai masmuma.
Sawa sawa.
Mm.
Bali tumeona ukiwatetea sasa.
Wewe unamtetea huyu hapa, akisemwa Muhammad Surur unamtetea,
Mm.
Ah.
lakini Ibn Baz
Ndio.
sema kwamba kuwatukana maulama wa ahlu sunna. Naona hapo zamani mtu alikuwa kwa kuongezea,
Aha, afu na mm.
Mm.
mtu alipokuwa kama tulivyoelezewa na maulama wetu,
Mm.
Mm.
watu walikuwa wakipewa mitihani kumjua kwamba huyu ni salafi au sio salafi kupitia wanavyoni. Ilikuwa zamani mtu akitoka Madina akaenda sehemu yoyote,
Mm.
Ndio.
wanamuuliza kama hawamjui, ili wamjue kwamba huyu atakuwa ni salafi au sio salafi.
Au si salafi.
Walikuwa wanamuuliza kuhusu Imam Malik.
Sawa sawa.
Fa idha athna alayhi khairan, akimsifia Imam Malik kwa khairi, hapo sasa watu wanampokea na kumkirimu wa maila dhalika.
Mm.
Mm.
Na ikiwa atamsema vibaya na kusema kwamba kadha na kadha, watu wanaachana naye.
Utamweka pembeni.
Mtu alipokuwa akitoka Sham, walikuwa wanamuuliza kuhusiana na Imamu Ahli Sham, al-Imamu al-Auza'i.
Mm.
Akimsifia wanajua kwamba huyu ni salafi, akimsema kwa ubaya wanajua kwamba huyu ni wale wale.
Salafi. Ah, unamweka pembeni. Mm.
Mhm.
Akitoka Misri, wakimuuliza kuhusiana na Al-Layth ibn Sa'd, Al-Layth ibn Sa'd ibn Abdurrahman al-Fahmi,
Mm.
naona wapo watajua kwamba huyu aliyotoka Misri sasa atakuwa ni salafi, akimsema vibaya nani, akimsema vibaya vizuri Al-Layth ibn Sa'd.
Mm. Mwalimu wetu.
Hivi ndivyo ilivyokuwa watu kutoka katika miji mbalimbali.
Mhm.
Sasa mtu akimsema Ibn Baz, ambaye wewe Sheikh Salim unamkubali Ibn Baz,
Ndio.
Mm.
unamkubali Ibn Uthaymeen, unamkubali Al-Albani, unakubali maulama, Ambao sisi tunawakubali na wewe mwenyewe pia unawakubali.
Sawa sawa. Unawakubali.
Haya, unatuambiaje kuhusiana na huyu Muhammad bin Surur ambaye amewatukana maulama na kuwaita kwamba ni vibaraka, ni vibaraka wa watawala, na watawala ni vibaraka wa nini? Wa mabeberu.
Mabeberu. Maneno ya hatari sana.
Yani kama vile maulama akina Ibn Baz, akina Al-Albani, akina Fauzan, akina kadha, huyu Muhammad bin Surur anatuambia ni machawa kwa lugha sasa hivi. Ni machawa watawala. Kwa maana wao sio ulama ul-umma, wao ni ulama usalatin.
Hapana.
Ndivyo anavyosema Muhammad bin Surur.
Matusi makubwa.
Hatujawahi kumsikia Bariani anawatetea, lakini tumemsikia akimtetea Muhammad Surur na taasisi yake ya hiyo jumuiya yake ya jumuiya Al-Mumtada al-Islami ambayo ameanzisha huko Uingereza huko kwa makafiri huko.
Sana.
Kwa hiyo manake yeye hoja yake ya msingi ni kwamba wenyewe wanajenga misikiti.
Ndio hiyo tunajenga
Wamejenga msikiti.
Maana
msikiti, sio anasaidia mayatima, saidia kadha.
Na tukiangalia maibadhi pia wanajenga msikiti hapo
Anajenga msikiti
Sana tu.
juu hapo, wamejenga msikiti hapo juu hapo, sio mbali.
maeneo mbalimbali.
Wanajenga sana wale.
Ni mfano wa karibu hapa hapa. Wamejenga msikiti tu hapo.
Wanajenga sana wale.
Sasa hiyo ni kama kuna sababu, kama hakuna sababu nyingine wamwache bwana Kishki.
Kama kuna sababu, kama kuna sababu nyingine. Kama kuna sababu nyingine watajie, kwa sababu washasema.
Watajie.
Ndio.
Lakini kama sababu ni kwamba Kishki anashirikiana na watu wa bid'a, na sisi tunakubali
Lakini kama sababu ni hii.
Mm.
Kishki anashirikiana na watu wa bid'a, yeye na kaka yake Sheikh Abdul Qadir Sharif.
Watu wa bid'a.
Mm.
Unaona wote na taasisi yao ya Al-Hikma wanashirikiana na watu wa bid'a.
Ndio.
Ndio.
Hilo liko wazi,
Iko wazi hilo.
Iko wazi hilo.
wala halijifichi, na wao wenyewe wanajua hivyo kwamba wanashirikiana na watu wa bid'a. Sawa?
Ndio.
Pamoja kwamba wao wanajiita ni watu wa sunna, lakini katika hii janibu wanakosea kushirikiana na watu wa bid'a.
Sawa sawa. Bid'a.
Lakini pia hata hawa akina Bariani na wao pia, Bariani mwenyewe kama sio taasisi basi Bariani mwenyewe
Wanashirikiana nao.
Aha.
anashirikiana na watu wa bid'a. Akina nani? Akina Muhammad bin Surur.
Yaani unajua katika hili nilistaajabu sana. Yaani kuona ile clip nilishangaa sana kwa sababu baada ya kuona baada ya matukio ambayo nimepata nyuma kwamba ukimsema Muhammad Surur anapanda juu.
Mimi kama mimi sikutarajia kama atataja sababu hii katika ile clip, kwa katika hali ya kumzuia Kishki sikuitarajia hii sababu.
Ndiyo.
Sababu kama hiyo wakati mwenyewe.
Kuna barua alikuwa ameshawahi kuiandika.
Na mimi niliona ile barua.
Hiyo barua alikuwa ameandika akaweka hii sababu.
Mm.
Lakini sasa naona amewekea nini taukidi. Baada ya kuwa jambo hili imeingia sintofahamu kwamba wakajitokeza labda wale wa ile taasisi ya Safina walipokuwa wameleta viashiria au wakawa baadhi wakataja kwamba watampokea kwa miongoni mwa muhadhiri atakuwepo Kishki, ndio ikabidi sasa awekee mkazo, na wale ikabidi wakasema hapana, ni mtu mmoja tu kakosea, lakini sisi
Mm.
Shida.
hatuna time ya kumpokea Kishki.
Mm.
Lakini ikiwa tunarudia kusema wana sunna, Ansaru Sunna, tunarudia kuwakumbusha kwamba jamani,
Mm.
Sisahau.
msisahau kwamba Sheikh Salim Bariani yeye na Kishki yani wao na Kishki wanaafikiana katika kutaamali na watu wa bid'a. Bali niwaambie kitu kimoja, Kishki sio wakala wa maibadhi.
Mm. Ndio.
Ndio.
Yani hajawahi kuwa wakala fi maana arifu, hajawahi kuwa wakala wa maibadhi kwamba ni naibu, kuna kitengo fulani cha maibadhi kisha nakisimamia.
Sisi nasimamia.
La, hilo hatulijui kwake.
Ndio.
Kama lipo tutaambiwa, lakini hatulijui.
Mm.
Tunajua kwamba yeye Kishki anafanya dawa zake, kama anavyofahamu kwamba yeye ni mhadhiri wa nini, ni mhadhiri wa kimataifa.
Kimataifa.
Hivi ndivyo inavyojulikana, tumeweza kumjua tangu zamani anafanya dawa zake.
Kabisa.
Naona hapo hivi ndivyo anavyojulikana, lakini hatujawahi kumjua kwamba labda yeye ni kuna kitengo fulani cha kibadhi kwamba yeye anakisimamia.
Mm.
La,
Hapana.
Mhm.
hatujawahi kuisikia hiyo. Lakini Bariani yeye tushawahi kusikia, bali kuna maulama ambao washawahi kumnasihi
Ndio.
kuhusiana na kuwa yeye ni wakala au ni mandubu wa Al-Mumtada al-Islami. Tunaogopa kusema kwamba Bariani ni sururia, lakini leo kama mtu akija akatuambia kwamba Bariani ni sururi, hatuna
Mm.
Hatuna wasiwasi.
wasiwasi. Kwa sababu gani? Aliwahi kufanya kazi chini ya nini? Chini ya taasisi ya Sururu, akiwa yeye hapa Tanzania anafanya chini ya hiyo taasisi au
Mm.
Taasisi.
hiyo jumuiya, lakini kule Mombasa akiwa ni Abu Hamza, yule wa Mombasa, Sheikh Abu Hamza.
Ndio. Mm.
Abu Hamza na Sheikh Salim Bariani ndio tunawajua kufanya kazi katika Al-Mumtada al-Islam, kwamba wao walikuwa ni nini?
Islam.
Walikuwa ni mandubu.
Mawakala.
Mm.
Wao walikuwa ni mandubani. Tumefahamiana vizuri hapo.
Ndio.
Lakini huyu hajawahi kusikia kwamba labda ni kuna kitengo fulani cha kisufi anakisimamia, yani huyu nani Sheikh Kishki, au kuna kitengo fulani cha
Pia hajawahi kusikia.
Tumebana.
maibadhi anakisimamia. La. Lakini Barahiani pale ofisini kwake akiwa na bendera ya nini? Na bendera mbili, au akiwa anafanya kwa mujibu wa mambo mawili. Huku anasimamia Ansari Muslim Youth Center, na huku anasimamia nini?
Huku na huku anasimamia Mkane Islam.
Hawa hatujui sasa hivi, lakini siku za nyuma ilikuwa ndio hivyo hivyo.
Almuta. Ndio. Kabisa.
Hii inafahamika vizuri. Sasa ninataka kusema nini? Kwa nini nimesema maneno haya mashekhe wangu? Nataka kusema maneno haya kwamba ushiriki wa Kishki na watu wa bid'a ni mwepesi kuliko ushiriki wa Barahiani na watu wa bid'a. Ushiriki wa Kishki ni mwepesi na ushiriki wa Barahiani ni mzito.
Mzito.
Mzito ashad.
Sasa hapo tunarudia kusema nani hapa ambaye anatakiwa kuhudhuria kati yao, kati ya Barahiani na Sheikh Kishki?
Nadhani ili jibu hili atupe Barahiani mwenyewe,
Apime yeye mwenyewe ajipime
Mwenyewe apime
apime mwenyewe,
au
vizuri.
angalie mimi ndiko wakala na
atangaze tauba.
Kwa sababu kwa dhahiri hawa asurur hawa ni ashad, Sheikh.
huyu.
Sururu ni ashaddi, yani Sururu na maibadhi wote ni watu wa bid'a na
Ashad.
Watu wa bid'a.
wote ni makhawarij.
Ndio.
Ndio.
Sawa? Lakini hawa maibadhi hawa maibadhi kwa sasa, sawa?
Ndio.
Yani kwa sasa wao wako kimya, hatujasikia wamemuua fulani. Yani katika kwa mfano kama Tanzania hatujasikia labda maibadhi wamemuua fulani au wametoa fatwa kwamba fulani auliwe au kadha na kadha.
Kuna mtu kauliwa nao.
Wao wako kimya zao kwa Omani, wako na maeneo mengine duniani hapo wanaendelea na dawa zao za kiibadhi.
Kabisa.
Lakini Muhammad Sururi yeye kwanza yani anawatukana maulama wetu. Sawa, maibadhi nao wanawatukana maulama wetu taban, vitabu vyao tunavyo shanipata hapo, ambao wanawatukana maulama wetu.
Ndio. Ndio.
Naona kama ile nani ile ya Al-Haqudami, kitu kama hicho ya nani Al-Khalid na kadha na kadha. Sawa? Lakini wao yani hawajatoa fatwa za kwamba sasa watu uwe,
Hapana.
zile fatwa za wazi za kwamba watu uwe kama zile za Muhammad Sururi hazipo. Naam, kuna masala ambayo wanayo ya kwamba mtu ambaye sio muibadhi wa mdharau na kadha, zipo hizo fatwa tabaa. Na Sheikh wetu Sheikh Qasim Mafuta kuna kipindi alibainisha masala marefu kuhusiana na maibadhi na namna itikadi yao kwetu sisi, yani kwa wale ambao sio maibadhi.
Ndio.
Hayo aliwahi kubainisha vizuri Sheikh wetu, Allah muhifadhi.
Allahumma amin.
Naona hapo. Lakini hapa tunachokizungumzia hawa sururia hawa, naona ndio ambao inazalikana ndani yake Al-Shabaab, linazalikana Al-Qaida, linazalikana Daesh, linazalikana Boko Haram. Vile vikundi vya kigaidi mnavyoviona hivi vinatuua, vyote vinachomoka kwenye nini?
Vyote vile sururia.
Vinachomoka kwenye sururia, vinachomoka kwenye nini? Ndio vinachomoka humo.
Ndio.
Tumeona vizuri hapo.
Ndio.
Maana ni hatari sana.
Naam. Sasa Sheikh hapa tunaweza kusema kwamba hapa Sheikh Salim Barahiani hapa amefanya tunasema atasarru, maana yake kafanya atasarru katika nani yake.
Ila shaka. Kwa sababu leo kama amefanya tasarruf, amefanya haraka, amekurupuka. Tasarruf maana yake ni kukurupuka.
Ndio.
Hapa amekurupuka.
Kurupuka kweli.
Amekurupuka. Yeye huwa anasema kama majadida. Yeye anazungumza majadida.
Ndio.
Huwa anasema majadida miongoni mwa sifa zao wanakurupuka. Na yeye hapa amekuwa kama majadida.
Amekurupuka hapa.
Na yeye kakurupuka.
Kabisa kabisa, walaki ajekaa vizuri kwanza akatafakari kuona hata sababu asingehitaji.
Hapa amekuwa kama majadida. Angetafakari asingesema
Asinge
Asingesema maana angeona hii sababu muona kama mimi inanigusa hii.
au angewaminya kimya kimya. Mbona kama vile na mimi mwenyewe nimo.
Angeacha hii sababu hii.
Sana.
Naona hapa nadhani kama itakapokuwa huu ujumbe umemfikia insha Allah tabaraka, na si ujumbe hatujautoa ili umfikie yeye peke yake. Lengo lake sisi tunaubainisha umma.
Aiwa, hii ni ifadatul qarib wal
Sawa sawa.
Tunaubainisha umma
ba'id.
Ifadatul qarib kutokana
uliopo saa hapa karibu na sisi na ulio mbali kuhusiana na manhaji ya ahli sunnati
walbaid
Wal
wal jamaa.
waljamaa
jamaa, naam.
Naona hapo kwamba ikiwa wewe yani kuna jambo ambalo unalifanya au unaliitakidi, ukimhukumu mtu kwa jambo hilo, basi na wewe jihukumu kwa jambo hilo, na kama hujajihukumu kwa jambo hilo, basi jibebee kwamba ni makosa, ili na mwenzako mtafutie nini udhuru, kwa
Ndio.
udhuru.
sababu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ana riwaya anatuambia, au kuna athari anasema kwamba atakapokuwa ndugu yako amefanya jambo, lakini jambo hilo kuna mahmal fulani unaweza kumbeba, yani kuna unaweza ukalitafsiri katika tafsiri fulani, ukalibebea katika tafsiri, basi libebee katika tafsiri hiyo, yani mtafutie upenyo wa kuweza kulibeba hilo jambo, maadamu unaweza kufanyaje, unaweza
Mm. Sasa
Kulibebea.
kulibeba, basi libebe.
kulibeba. Mm.
Kwa na yeye mwenzake angetafuta namna akambebea katika hiyo mahmali.
Mm.
Kwa nini? Kwa kuitazama nafsi yake, kwa sababu mimi nadhani yeye kama atakuwa anataamali na hawa al-Mumtada al-Islami akawa haridhii, pamoja kwamba anawatetea, lakini tujalie kwamba haridhii yale ambao wanaitakidi wao akina Muhammad Sururi, basi ile udhuru aliyoichukua yeye kwa kutaamali na hawa asururia,
Mm. Mm. Mm.
Sururia.
vile vile amchukulie Kishki hiyo udhuru.
Hiyo udhuru.
Tumefahamiana vizuri hapo?
Ndio.
Aimchukulie kwa sababu naye mwenyewe ni binadamu. Inawezekana kuna namna akisema maneno hayo kuna udhuru anautafuta. Inawezekana ikawa kuna hivyo.
Kweli.
Mm.
Naona hapo.
Ndio.
Kwa hiyo masala ya umoja feki ambayo analingania Kishki sisi hatuyakubali, na kutaamali na watu wa bid'a sisi hatukubali, lakini vile vile tumwambie Sheikh Salim haya ambayo
Mm. Kabisa.
Usisahau Kishki, usisahau kuwa naye
hatuyakubali kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Sawa? Usisahau kwamba hata wewe mwenyewe unayo, ili utubie kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kama utayaona kwamba yanafaa itakuwa ni kosa, utashindwa kutubia.
taala.
Ndio kama ile nani kauli ya maulama waliposema kwamba mtu wa bid'a, sahibu bid'a la yuwafaqu bitauba, kwamba mtu wa bid'a hawezi kuwafikishwa nini kutubia.
Mm.
Kutubu.
Kwa nini? Ina maana mtu akishakuwa mtu wa bid'a hawezi kutubia? La, anaweza akatubia. Wakasema kwa sababu yeye anakuwa anaona ile bid'a ni ibada, tofauti na mtu ambaye anafanya maasi, labda ni mzinifu au anakula riba au anafanya kadha na kadha, miziki au maila dhalika. Utakuta huyu anafanya mziki lakini anajua kwamba ni haramu. Kwa hiyo inaweza ikatokea siku akatubia kwa sababu anajua kwamba anafanya haramu.
Ndio.
Nafanya haramu.
Lakini mtu ambaye anafanya bid'a yeye ni ngumu kutubia. Kwa sababu gani? Anakuwa anafanya bid'a hali ya kuwa anaitakidi kwamba ni
Sawa.
Kwamba ni ibada.
ibada. Kwa hiyo inakuwa inashindikana kutubia. Kwa hiyo hata yeye Sheikh Salim unatakiwa ulione kwamba kule kutaamal na Muhammad Surur ujue kwamba hiyo ni bid'a na ni kosa na ni madhambi makubwa, kwa sababu huyu anawatukana watu wa bid'a, anawatukana maulama wa
Mhm. Mm. Ulama
Maulama.
sunna, akina Ibn Baz, akina Al-Uthaymeen anawatukana, na anaona vitabu vya aqida havina faida hizi kama aqidatul wasitiyya, aqidatul tahawiyya, anaona havina faida yoyote.
ndio. Mm.
Kwa hiyo ni mtu hata katika mambo ya aqida aliposema kwamba yeye ni salafi kiaqida hamna kitu, kwa sababu akisema havina faida, sasa ni itikadi gani unachukua katika vitabu
Subhanallah.
Itikadi gani sasa?
hivyo ambavyo havina faida?
Hakuna itikadi yoyote katika hilo.
Unaona hapo?
Mm.
Ndio.
Na maulama tumepokea kama alivyotaja Imam Sabuni rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Aqidatu Salaf Ashab al-Hadith,
Rahimahullah taala.
Mm.
anasema, amenukuu riwaya mmoja katika wanachuoni, min alamati ahli al-bid'ati alwaqi'atu ala ahli al-athari, miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwatukana watu wa athar, ahlus sunna wal jamaa as-salafiyun, na huyu anawatukana akina Ibn Baz. Sasa tunakuomba Barihiani upaze sauti umradi huyu Muhammad Sururi kwa kuwatukana watu wa bid'a, kama ambavyo tunaongezea hapo hapo, paza sauti umradi uwabainishie umma wa kisalafi kuhusiana na makosa ya Sayyid Qutb, kwa sababu Sayyid Qutb anawatukana masahaba na wewe Sayyid Qutb mara nyingi unamtetea.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Hebu paza sauti uambie kwamba Sayyid Qutb anawatukana masahaba.
Mm. Aha.
Paza sauti, yani useme kwamba Sayyid Qutb anawatukana masahaba, lakini hili ni kosa.
Mm.
Hata kama mnasema kwamba yeye kwenye vitabu vyake alikuwa anaandika katika usulubu al-adabi, lakini Sheikh, huo usulubu al-adabi ndio umpelekea kuwatukana masahaba?
Kweli.
Hapana, hapana.
Huo usulubu al-adabi umpelekee kumtukana Musa alayhi salatu wasalam, Nabiullah?
Da.
Huo usulubu al-adabi umtukane Uthman? Sayyid Qutb hazingatii utawala wa Uthman, anaona kwamba utawala wa Ali, utawala wa Uthman, yani baada ya kufa Umar, hapo Waislamu wamebaki hawana kitu, yani hauzingatii utawala
Uthman
Uthman
wa Uthman. Ina maana baadaye baada ya Umar yeye anaona anafuatia nani?
mpaka ikaingia Ali.
Ali ibn Abi Talib.
Ali
Ali. Allahu Akbar.
Hizi ni itikadi za Kishia.
Kabisa.
sana.
Hebu paza sauti Sheikh Salim, paza sauti hiyo uiseme, useme kwamba Sayyid Qutb alikosea.
Hilo. Mm.
Unaona? Alikosea kuna nini? Kuwatukana masahaba na kuwatukana mitume. Ulikuwa ni usulubu al-adabi lakini akakosea.
Sawa sawa.
Sema. Kwani waliomradi Sayyid Qutb wao walikuwa wanataka kumshusha?
Hapana.
Hapana.
Hawakutaka kumshusha.
Paza sauti useme yale ambayo yamepokelewa katika vitabu vyake mbalimbali, katika Adalatul Islamia, katika Limadha Adamuni, katika tafsiri ya Qur'an ile, katika Dhilal fi Dhilal al-Qur'an, taja yale ya kufurisha mujtamaa. Naona hapo kuziona hizi adhana ambazo watu wanatoa kwamba hazina maana, kwamba mujtamaa wote wa Kiislamu ni mujtamaa wa kikafiri. Paza sauti
Ili Waislamu wakusikie vizuri.
ili watu tusikie vizuri, tujue msimamo wao kuhusiana na watu wote hawa.
Bainishe, bainishe. Naam, naam.
Apaze sauti, au mnasemaje masheikh wangu?
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu wale wote ambao wamesema, kwa mfano kama Sheikh Rabi ambaye ameandika kuhusu makosa ya Sayyid Qutb, akaandika vitabu mbalimbali ambao tunavyo humu ndani ya maktaba.
Ndio.
Sawa? Maulama vile vitabu kwanza vitabu vilikuwa vingi ambavyo ameandika Sheikh Rabi kumradi Sayyid Qutb na wengineo katika watu waliopinda au watu waliokosea. Naona hapo takdim ameiweka Sheikh Saleh Al-Fauzan ya vitabu hivi. Kwa Sheikh Saleh Al-Fauzan amevisoma vile vitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha baadaye akaelezea kwa ikhtisari yale yaliyopatikana katika hivyo vitabu, akabainisha kwamba yaliyoandikwa katika hivyo vitabu ni sahihi. Lakini Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na makosa ya Sayyid Qutb, alielezea katika maulama waliomkosoa Sayyid Qutb, akamuelezea Ad-Duwaishi na akamuelezea Rabi' al-Madkhali. Kwa maana maulama yale aliyoandika Sheikh Rabi' ambao wewe Barahiani unayachukia, maulama wameyasoma na wakayajua, ambao kwa sababu yake Sheikh Rabi' umemuita ni mwanzilishi wa nini? Wa Salafia Jadida. Unaona kazi hiyo?
Naam, naam.
Sasa sisi hatutaki huko mambo ya Sheikh Rabi' wala nini.
Ndio.
Sisi tunakuomba tu paza sauti, ubainishe kwamba Muhammad Surur ana makosa, kuwatukana maulama haifai, ukiwa unapita katika msimamo wa maima wa zamani waliosema kwamba min alamati ahli albid'i alwaqi'atu ala ahli alathari.
Abainishe. Naam, naam.
Ubainishe kuhusu Sayyid Qutb alivyowatukana katika usulubu wake al-adabi, akawatukana masahaba na akamtukana Musa, akamtuhumu Musa kwamba ana ukabila. Libainishe hilo kwamba ni makosa. Sawa?
Ndio.
Bainisha, weka wazi. Na jambo la tatu, utubie.
Sawa, muhimu sana hiyo.
Useme mimi natubia kutaamal na sururia, kwa sababu wao ni watu wa bid'a. Ukishatubia Allah subhanahu wa ta'ala atakubali toba yako.
Kabisa.
Lakini kama hujatubia na wewe, yani kwa rai zetu, kwa sababu umefanana na nani, moja kwa moja unafanana na Sheikh Nuruddin Kishki.
Ufai kuhudhuria wewe.
Kwa sababu anataamali na watu wa bid'a na yeye mwenyewe tena ni ashadda na ambao anataamali nao.
Ufai kuhudhuria kabisa kwenye kongamano.
Kwa hiyo kama kongamano ende wengine hafai.
Haifai kuhudhuria kwenye kongamano, haifai kabisa.
Inabidi nao usiwepo.
Hata wewe mwenyewe haifai kabisa kuhudhuria kwenye kongamano.
Yaani kama sababu ni hii, nao usiwepo.
Siende. Kabisa.
Kama sababu ni hii uliyoitaja, hautakiwi na wewe kuwepo.
Kabisa.
Waache wengine waendelee. Wewe wapishe.
Ma waqa fihi Nuruddin Kishki huwa alladhi waqa'ta madha? Huwa alladhi waqa'ta fihi.
Aywa.
Si ndivyo? Yale ambayo Sheikh Nuruddin Kishki ameingia ndo hayo hayo shekhe wetu wewe umeingia.
Uko nayo?
Kwa hiyo wewe na Sheikh Kishki mko katika kapu moja.
Kabisa.
Kubeba tu.
Mko katika kapu moja, mko katika sehemu moja, kwa hiyo inatakiwa nyote mjie.
Ibidi mkae sehemu moja bana.
Mko katika sehemu moja, bidi hukumu yenu iwe ni moja, pamoja kwamba Sheikh Kishki yeye ni akhafu kuliko wewe, kama tulivyotaja kule nyuma.
Iwe moja tu.
Naam, naam, naam. Naam, Abdurrahman, nadhani maelezo yamekuwa wazi kabisa.
Sana, sana, sana.
Kile ambayo ilikuwa limejificha lazima hapa limebainishwa wazi kwa sababu
Kikubwa mudir Sheikh Salim Barahiani atizame tena katika maneno yake haya, anaonekana hakutizama, hakupima baina yake na Kishki ya kuangalia, lakini kumbe wote wako kwenye kapu moja bana.
angalie katika hili. Na pia kabla mlisahau, labda ni huyu ni ukumbusho kwake, huenda labda ashatubia zamani lakini hajawatangazia watu kama mimi nishaacha ile
Wote wako kwenye kapu moja.
Kama ambavyo inabidi kama ambavyo
mambo.
Toba yake haijatufikia.
walitangaza, kama ambavyo walitangaza anataamali nao,
Kama itatufikia toba yake basi aitangaze.
Ndio.
akaweka kwenye nani yake ya Facebook, basi inabidi na toba yake iwe wazi kwa bwana
Kwenye ndio.
Kabisa.
sururia hawa
Awambie.
Hawafai.
Mimi nilikuwa nakosea kadha, aiwa.
hawafai, aweke wazi.
Ndio.
Lakini kwa kuwa hajaweka wazi, tumtoe yuko.
Na niwape historia kidogo mashehe wangu, kwa sababu mimi katika sunna muda mrefu.
Ndio.
Sana.
Kwamba dawa salafia ilipoingia hapa Tanzania, yani dawa ya Sheikh wetu Sheikh Qasim Mafuta Qasim akilingania hii dawa salafia almubaraka, dawa ya mitume na maswahaba na maimamu waliopita.
Naam. Mm.
Hivi mnafikiria alipofika alianza kumshambulia Salim Bariani? Abada, wallahi alitumia kwenye dawa yake adabu ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Mihadhara yake ya mara kwa mara alikuwa akizungumzia hadhihi da'watuna wa aqidatuna. Zile semina zake zote, kuna semina ambazo zilifanyika pale, zilifanyika Al-Furqani pale,
Mm.
kuna semina ambazo zilifanyika pale Malapa, kuna semina zilifanyika Rishadi, semina mbalimbali ambazo zilifanyika hasa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Hadhihi da'watuna.
Ilikuwa ni hadhihi da'watuna wa aqidatuna, wakisomesha da'wa hii ni ipi, akiwa ni yeye Sheikh Qasim,
Mhm.
Mm.
akiwa ni daktari wetu Sheikh Dr.
Mhm.
Khamis Imam Al-Husaini Allah muhifadhi,
Allahumma amin.
Allahumma amin.
akiwa ni Sheikh wetu Abu Abdussalam Sheikh Mujahid, akiwa ni Sheikh wetu Sheikh Riyadh,
Mm.
na baadaye wakaja kuongezeka watu wengine kama kina Sheikh Muhammad Mafuta, baadaye kaenda daira ikawa kubwa, kina Sheikh Jafar wakawa ilikuwa inaenda kila watu wanaokuja kusoma wanaorudi kusoma
Mm. Mm.
Mm.
wanaongezeka, lakini yani waanzilishi wakubwa wa kuibainisha hii da'wa ala tariqati at-tafsil, kwa kuiweka wazi kabisa,
Wanaongezeka, wanaongezeka.
Mm.
ni Sheikh Abu al-Fadl al-Qasim, ni Sheikh Mujahid Muhammad bin Nasir, ni Sheikh Dr.
Ndio. Naam.
Khamis Imam, ni Sheikh Riyadh.
Mhm. Naam.
Naona na wengineo
Naam.
tumefahamiana, lakini hawa
Mm.
ni al-kawakib ad-durriya hawa.
Naam, naam.
Tumefahamiana hapo
Sana.
Naam.
Sana.
Aha.
Mwanga huu.
hawa ni mwanga, hawa ni shamsu shumus.
Sawa sawa.
Tumefahamiana hapo,
Sana.
Sawa.
hawa ni shamsun, kama alivyosema anta shamsun wal muluku kawakibu.
Naam.
Alikuwa anamsifia mfalme wake.
Naam, naam.
Sana.
Alikuwa anamsifia mfalme wake
Na kwa maana taa haingii katika
kwamba anamsifia mfalme wake, anamwambia kwamba wewe ni jua, na wafalme wengine waliobakia katika nchi nyingine ni kama vile nyota, kwa sababu ukiwaka tu wewe zile nyota zote
Mhm. Nyota nyota tu hivi. Wanawazima wote.
zote
zinazimika.
Kabisa.
zinazimika.
Kwa wale waliotuangaza wakatupa nuru ya da'wa salafia ni hawa watu hawa. Walipambana kwa hali na kwa mali mpaka dawa salafia ikawa imefika hapa tulipo nayo.
Kawa qayyim. Mhm.
Sawa sawa.
Zikazalikana markazi nyingi. Miongoni mwa markazi ambazo zimetokana na hawa mashekhe ni hii markazi yetu, markazi Imam Muzani Shafi'i
Mizani.
Allah harasahu.
rahimahullah ta'ala. Na sisi tukasoma kwao. Kulikuwa na vitabu vya semina, walikuwa wanakuja na vitabu pale. Vile vitabu vilikuwa vinagaiwa bure shekhe.
Allahu akbar.
Walikuwa wanajichanga wao wenyewe na kusaidiwa na baadhi ya watu katika kheri,
Allahu Allahu.
Mm.
lakini kwanza wao walikuwa wanajichanga. Vile vitabu vilikuwa vinagaiwa bure. Naona kulikuwa na vipindi vya firaq, tunasoma kadha na kadha.
Naam.
Zamani sisi kabla ya wao mashekhe kuanza dawa, sisi tulikuwa na mashekhe zetu hapa tunasoma, na mashekhe wanatuambia kwamba tufahamu Qur'ani na Sunna ala fahamu salafi salih.
Mm.
Lakini katika sisi ambao tulikuwa tunasoma kwa hao mashekhe na tukijiita masalafi, katika sisi humu humu kuna watu walikuwa wanatoka na tablighi.
Mm.
Katika sisi humu kuna maikhwani. Katika sisi kuna watu wenye fikra za takfiri. Katika sisi kuna watu, yani mafikra ni ile, yani kama vile dampo.
Na kila kitu
Kwa hiyo walipokuja sasa wakawa wanabainisha dawa inakuwaje, alwala walbara inakuwaje, na kadha na kadha inakuwaje. Wakawa wanabainisha kitu kimoja
kimoja kimoja.
Kimoja.
kimoja kimoja. Naona hapo wanasafiri, wanaenda sehemu mbalimbali.
Mhm.
Zile semina zinaanza, bado watu wengine wanasoma. Kwa mfano kama Daktari Hamisi Imam alikuwa bado anasoma. Naona hapo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ule mwaka ule ambao uliendelea kubainisha zaidi, kwa mfano mwaka 2007 alibakia pale Sheikh Riyad, Sheikh nani, Sheikh Mujahidi na Sheikh Qasim.
Wonderful.
Mm.
Pamoja kwamba ile movement kubwa, sawa?
Mm.
Yani ile juhudi kubwa, la shaka kwamba alifanya nani? Alifanya Sheikh Qasim, na ndivyo inavyokuwa kawaida katika nini?
Mm, katika kitu.
Katika masala ya dawa. Yani katika masala ya dawa kawaida, au katika masala ya kazi yoyote ile, huwa kuna katika ile grupu la watu na kundi la watu huwa anapatikana mtu mmoja ambaye ni mchapakazi sana.
Naam. Mm. Mtu mmoja ambaye kabisa kabisa.
Mm.
Huwa inapatikana hivyo hata katika ofisi.
Huwa inapatikana mtu mmoja unakuta ni mfanyakazi.
Mm.
Yaani anachapa kazi kweli kweli.
Yule ambaye
Ni kabisa.
hata kama akija kwenye ofisi yenu ya kawaida, unakuta kwenye ofisi ile sasa ndio, yani kwa maana inaashiria wale wengine wote.
Mhm.
Yaani mnajikuta kama zile kazi zote ambazo mlikuwa mnazifanya kwa siku moja, yeye anazipiga kwa masaa mawili matatu ashamaliza.
Masaa mawili matatu.
Mm.
Sasa Sheikh Qasim alipambana, akaenda Arusha, akaenda Mererani. Yaani hiyo ya Arusha akaingia Mererani, akaenda Moshi, akaenda wapi.
Mm.
Na kuna baadhi ya misafara hata mimi mwenyewe nilikuwepo.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Tumefahamiana hapo?
Mhm.
Mimi nilikuwepo katika baadhi ya misafara, kama msafara ambao ulitoka hapa ukapita maeneo mbalimbali, ukaenda Tabora, ukaenda Singida, ukapita ukaenda Mwanza, ukaenda Bukoba, ukaenda Kahama.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa na Sheikh.
Naam, naam.
Wallahi alhamdulillah, mimi najinani.
Sawa.
Eh.
Naona fahari kwa jambo hilo.
Najivunia katika hiyo.
Kabisa.
Hiyo yote ilikuwa ni katika kubainisha nini?
Najivunia katika hiyo.
Adawatu salafia.
Salafia. Naam.
Hakuna mtu alikuwa anasemwa kwamba fulani hafai, Ansaru Sunna haifai. Lengo ilikuwa ni tashihu almafahim alkhati'a, kusahihisha ule ufahamu uliokosewa, kama ni ufahamu wa kisalafi wakati sio ufahamu wa nini.
Naam.
Salafi.
Bwana Sheikh, kilichotokea hapo, Sheikh Salim ndo akaanza kumsema Sheikh, akaanza kusema akina Sheikh Rabia, akaanza kusema akina Sheikh Muqbil, akina Muhammad ibn Hadi, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, akaanza kuwasema hawa, akaanza kusema sio mambo ya salafia jadida, mambo kadha na kadha.
Jana.
Sasa wale wasiojua historia katika masalafi na katika Ansaru Sunna wanaweza kadhania kwamba Sheikh Qasim alifika pale anashambulia. Si kweli. Sheikh Qasim hakufika anashambulia, alifika anasomesha Uislamu ulivyo.
Mhm.
Sheikh Salim Bariani akaweka mihadhara mitano ambayo aliita mihadhara ya dhahabu, alifanyia Tanga mjini akiwa anamshambulia Sheikh Qasim.
Naam Sheikh, jazakallahu khaira. Nadhani kila kitu kiko wazi kabisa. Sasa narejea kwako wewe ndugu, wewe mtazamaji, kwamba hiki ni kipindi ambacho kinakufaa wewe na mwingine. Hii hapa ndio video ieneze kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine zaidi. Cha msingi kwamba wewe subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na kabla hatujahitimisha kipindi hiki, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu kwanza. Naam.
Markaz Imam Al-Muzani ni taasisi inayojishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kuelimisha jamii, kusimamia madrasa, kusomesha vijana katika levo za tamhidi, yani asiyejua kusoma kabisa, ibtidai pamoja na mutawasitwa. Tunakuombeni mchango wenu kwa lengo la kuendeleza shughuli zetu za markaz kama vile chakula cha wanafunzi, upanuzi wa madrasa na kadhalika. Na kwa sasa tunahitaji kununua nyumba ili kupanua madrasa, na kiasi kinachohitajika ni shilingi milioni 60 za Kitanzania. Karibuni, changia kwa namba Airtel Money 0689546152, M-Pesa 0752809553. Pia changia kupitia Amana Bank kwa namba 0011404869200001. Jina lisomeke Imamul Muzani Foundation. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Sheikh Abdurrauf Almunawi kwa namba 0628993212 au 0688745131. Karibuni tuifanyie ziara Markaz Imam Al-Muzani. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يدعو إلى حل المعازف والغنى الشيطاني. ورأيت منهم فاسقا يدعو إلى رقص على الأوتار والعيدان.
Maana halisi ya afya ni mtaji ni pale unapotambua hali na mwenendo wa afya yako. Tumetoa ofa ya full body check kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Tunafanya vipimo vya afya mwili mzima ikijumuisha utambuzi wa magonjwa yote. Utapatiwa ushauri bure kutoka kwa daktari bingwa na utapata tiba sahihi kutokomeza tatizo na chanzo chake. Jikinge isikurudie tena. Tupigie kwa simu namba 075669.
48 26 au 06 84 45 05 03. Tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, na wewe uliye mkoani tutafute pia, kuna vituo vyetu. Waja Afya Clinic, afya yako amani yetu.
Na huu ndio unakuwa ni mwisho wa kipindi hiki cha Ifadatul Qarib wal Baid, ambao ni mwendelezo tangu kuanza kwa kipindi hiki. Maiki namba 1 ulikuwa na mimi hapa Abu Khuzaima Shafi ibn Said, na maiki namba 2 ulikuwa na ndugu yangu hapa
Abdurrahman Talha.
Ayuan,
Na maiki namba 3 usisahau.
na maiki namba 3 ulikuwa na shekhe wetu hapa Abu Abdul Qadir. Naam, Ayuan Almunawi.
Allahumma hifadhi, Allahumma amin.
Na bila kusahau nyuma ya kamera ulikuwa na ndugu yetu Hassan ibn Ismail. Na tunasema kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Cha msingi subscribe ili uwe mwanafamilia wa vipindi vyetu hivi vya kupeana faida ambazo ni za muhimu katika umma, katika asri yetu hii. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani.